Well, ikiwa leo ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, Fahyma aka Rayvanny ana celebrate siku ya birthday yake siku ya leo, na ameshare some pictures katika ukurasa wake wa Instagram. Kama utakuwa ni mpenzi kule ukienda, utakuta baadhi ya pictures post ambazo ameshare za kuonyesha kwamba ni birthday yake, sawa eh? Sasa kitu ambacho kimemake headline sasa hivi ni kuhusiana na penzi lake kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny. Tunafahamu penzi lao limerudi tena kwa kasi. Tunaweza kusema ni speed ya 4G, si ndio hivyo eh? Yani kwamba malavidavi yako mule mule, sijui unanielewa. Ya Fahyma akiposti picha, Rayvanny lazima nini ya comment and something like that. Sasa kupitia katika siku yake hii ya birthday, siku yake ya kuzaliwa ya kumbukizi, Rayvanny naye ametumia nafasi hiyo kumposti Fahyma katika akaunti yake ya Instagram, na ameposti picha ya kwanza akaandika, "To my favorite person in entire world, happy birthday my life." Sawa, akawa ameweka na emoji vya moto akaambia enjoy your day, yani amemwambia happy birthday. Wamekuwa wakiitana my life, sawa. Lakini pia post ya pili ambayo imemake headlines sana na watu wakajiuliza hii inawezekanaje hii, ni baada ya Rayvanny kumposti na akasema nikimwacha ni uweni, akawa ameandika tena happy birthday mtoto mzuri. Sasa hii kwamba akimwacha auliwe, do you think anachokizungumza Rayvanny ni ukweli kwamba ikitokea tena akamwacha Fahyma auliwe, anayosema haya yanatoka moyoni, na unahisi hiki kitu kitaweza kweli kutokea? Unahisi kabisa sasa hivi Rayvanny anaweza tena akamwacha Fahyma na kwenda kwa mwanamke mwingine? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Na kama ikitokea, je, tuwe tayari kumuua? Hebu tuambie pia hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zaquisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Cha kufanya ni kimoja tu, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.